Kuondoka kwa Nasreddine Nabi, kocha wa klabu ya Young African, hii leo imeendelea kuzua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young African. Wao wana mengi ya kuweza kuzungumza siku ya leo, lakini kocha huyu ameweza kuondoka akiwa amefanya sifa nzuri zaidi, ukiangalia akiwa ametoa mataji mawili mfululizo, lakini pia akiwa amefikisha timu yake fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nipo hapa nakutana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga, wao wana lipi la kuweza kuzungumza kuhusiana na kuondoka kwa kocha wao mpendwa?
Mimi naitwa Juma.
Juma, kocha Nasreddine Nabi profesa kaweza kuondoka hii leo na Young African wameweza kumtakia kila la heri. Wewe kama shabiki una lipi la kuweza kuzungumza?
Mimi kwa kweli siwezi kumzuia kuondoka, nitamwacha tu aende akaangalie maslahi mengine, ila akatuache kwenye majonzi makubwa. Itabidi tena tuangalie kocha mwingine wa kuweza kuja kutupambania.
Young African kwa ya moto katika misimu miwili iliyokuwa imepita, na sasa hatufahamu ni kocha yupi ambaye atakaweza kuja. Je, katika misimu inayokuja unadhani Yanga itakuwa imara kama ilivyokuwa kwa Nabi?
Haina shida hiyo, Yanga itakuwa imara kwa sababu wachezaji tu walikuwepo pale, wakimpata kocha mzuri kikosi kitakuwa ni vile vile tu.
Makocha wengi waliwahi kubadilishwa, lakini kwa Nabi ambaye ameonekana kukaa kwa muda wa msimu mrefu zaidi, na nimekuwa nikisikia baadhi ya mashabiki wa Yanga mkizungumza, mnadhani kwamba ni kocha yupi anaweza kuwafaa Yanga?
Kocha atakuja tu mwingine ataweza kuifanya Yanga iwe nzuri.
Nini hasa kuweza kufanyika sasa?
Inatakiwa uongozi wetu ukae chini utulie, tusiwe na papara tena tupapalike.
Mashabiki wa Simba wanaonekana kufurahia zaidi, hili kwako likoje?
Simba kama kawaida yao siku zote ndio jinsi ilivyo, kwa sababu Simba Yanga huwa hawaombeani heri. Kwa hili swala kama hili, Simba tayari wameshapata kigezo cha kuongelea kwamba Nasreddine Nabi kashaondoka, basi hatutaweza kupata kocha mwingine, lakini kocha atapatikana tu.
Kwa hiyo mnadhani kocha ambaye ataweza kushika nafasi yake, ambaye ataweza kufanya vizuri, yupi anatakiwa na sifa zipi?
Mimi kocha nayempendekeza bora Ibenge aje.
Ibenge aje kufundisha Young African.
Na ndio huyo tumeshampigia hesabu.
Bwana, huyo ni mmoja kati ya shabiki wa klabu ya Young African, yeye ameweza kuzungumza kuhusiana na kuondoka kwa Nasreddine Nabi. Tupo hapa pembeni. Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi. Wewe shabiki wa jina lako?
Yanga lialia. Grayson.
Hebu Grayson tueleze kuondoka kwa Nabi kumeathiri vipi kwa mashabiki pamoja na timu?
Kuondoka kwa Nabi, Nabi ameondoka wakati sahihi kwa sababu timu imeshakuwa imeshamaliza msimu. Kwa sisi mashabiki lazima tuumie, lakini tusiumie sana kwa sababu kafanya mafanikio makubwa, timu kuingiza nusu fainali klabu bingwa, kombe la shirikisho ni kazi kubwa sana. Amechukua mataji, kwa mfano amechukua mataji ya ndani yote. Sasa sisi mashabiki lazima tuumie, lakini tunajipa moyo kwamba anaweza kaja kocha ambaye anaweza kawa na CV kubwa kuliko Nabi na akafanya vizuri.
Unataka kuniambia kwamba Yanga ya msimu miwili iliyopita na ambayo ilikuwa ya moto inaweza kuwa moto zaidi hapa?
Inaweza kawa ya moto kwa sababu huu msimu lazima, kama kocha kaondoka mwanzoni, lazima uongozi wa Yanga utafute kocha aliyo sahihi, na profile ya Yanga saizi imepanda kwa kiwango cha juu. Yaani makocha wenyewe tu, kwa mfano tukitumpa CV kwamba huko duniani wanajua Nabi kaondoka. Kwa hiyo wao wenyewe tukishatuma ile maombi kwamba tunamtaka kocha, lazima waje makocha wenye sifa kubwa kuliko Nabi. Na sisi kama uongozi wa Yanga utakaa vizuri, lazima waangalie kocha yupi anatufaa kuliko Nabi.
Kumekuwa na usemo kwamba Yanga ni kubwa kuliko kitu chochote, lakini kwamba mwalimu ndo mtu ambaye pekee anapewa sifa kubwa zaidi. Endapo itaweza kuwa imefanya vibaya, wewe kama shabiki una lipi la kuweza kuzungumza? Kwa sababu tayari maneno dhidi ya Simba Sports Club wameanza kuzungumza ya kwao, nao una lipi la kuweza kuwaambia?
Simba lazima wazungumze. Hivi wewe hata kama kwako kwa jirani kumeungua, unafikiri jirani atapenda kwamba wewe una mafanikio? Simba lazima aongee. Na hayo ni maneno na maneno ya kwenye kanga. Kwa sababu safari hii Simba hakuna alichoambulia.
Wanadai kwamba mtu anaweza kufika tena fainali.
Aliyekwambia hatuwezi fika fainali nani? Yeye ni Mungu.
Wao ni mashabiki wa klabu ya Simba.
Walishasema kwamba Nabi sio kocha, hajawahi fanya kitu chochote. Sasa na maana leo unashangaa? Hilo sio la kushangaa. Yaani mpinzani kuongea hivyo, hiyo ilishatokea. Walisema Nabi sio kocha, hajawahi fikisha timu yoyote duniani popote mahali pazuri. Ila safari hii alivyofika fainali wanashangaa. Leo unafikiri sisi tunasahau? Yaani wao ni maneno yao ya kawaida, ni sawa sana mwanamke tu wao.
Unadhani rekodi ambayo iliweza kuoneshwa na klabu ya Young African wana uwezo kuifikia tena kwa mara nyingine?
Lazima ifikie kwa sababu hapa kwa mfano kwa wachezaji tuna mabadiliko madogo sana. Sasa akija na kocha mzuri, kwa sababu unafikiri finali tuchukue hatuwezi fika tena? Hiyo ni kitu cha kawaida.
Una lipi la kuweza kuambia mashabiki wenzako wa klabu ya Young African?
Wawe na moyo wa subira, kocha atakuja na atapatikana kocha mzuri zaidi ya Nabi.
Hao ni moja kati ya mashabiki wa klabu ya Young African ambao wao wameweza kuzungumza kuhusiana na suala la kuweza kuondoka kwa kocha Nasri Nabi aka Profesa. Wao wamesema kwamba wameumia, lakini kwamba haliweza kuwazuia wao kuendelea kuishabikia timu yao na kwamba ilikuwa ni lazima waweze kuondoka. Kutoka hapa maeneo ya Red Square, Paul D. Clark, J19.